Wabunge, inaonekana kama GIGY Money anaitafuta attention kupitia jina la kwake Nandy kwa nguvu zote, kwa sababu siku za hivi karibuni ameonekana kumwandama sana Nandy baada ya shabiki mmoja kucomment kwenye moja ya picha za kwake Gigi kwa kumwambia kwamba hao ndio wenzako wa kutoka nao na kufanya pati nao, sio kina Hamisa, Wema na Nandy. Na hii ni baada ya GIGY Money kuposti picha akiwa na Amber Lulu. So shabiki akamwambia yule ndo mtu wa level yake, lakini sio watu kama akina Nandy. Baada ya shabiki huyu kumwambia hivyo, Gigi alikasirika sana na akamwambia shabiki huyo kwa kumjibu, yani huyo Misa na Nandy ndio akina nani wako, at least Wema afu ndio mwanangu hapo, eti Nandy mimi nina urafiki naye na wazee mwenzio, mimi Wema mdogo wangu ameupgrade maisha, sasa sijui unaongelea nini malaya. Maneno mazito sana kutoka kwa Gigi, lakini pia yanaonesha kabisa chuki yake ya waziwazi kwenda kwake Nandy. Hatujui Nandy amewahi kumkosea nini, lakini ni kitu ambacho kipo wazi kabisa, anaonekana kumchukia sana. Lakini baada ya kuona haitoshi, akaingia pia live yake na kuporomosha matusi kama yote, akidai kwamba yeye ni legend kwenye game ya mziki na asifananishwe na Nandy hata kidogo, na kwamba analipa kodi kubwa ya eneo ambalo anaishi kuliko Nandy, so hawezi kulingana na Nandy hata iwe vipi, na eti analea kibenteni kama ambavyo Nandy pia anamlea Billnass, so hawana wanachozidiana na watu wapunguze kumuona Nandy kama vile ndo Mungu wao. Maneno mazito sana ameongea kupitia Insta live yake ambayo amefanya recently, lakini pia yameonekana kuwakera sana mashabiki wa kwake Nandy ambao wamemwamshia dude na kuanza kumrudishia majibu ya hapa na pale na kuongeza mzozo kwenye hili sakata ambalo limeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Swali langu kwenu wabunge ni moja tu. Je, kuna kitu gani ambacho kinamtia hasira za kutosha kiasi hiki GIGY Money ambaye mpaka amefikia hatua ya kuonesha hasira zake waziwazi kwenda kwake Nandy? Kuna kipi Nandy amemkosea GIGY Money cha yeye kumfanya amchukie kiasi hiki? Kuna kipi nyuma ya pazia? Au ndo tuseme mafanikio ya Nandy yanamnyima usingizi, ama tuseme tu adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie? Nasema hivi kwa sababu pia Millard Ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti performance ya Nandy ya jana kipande cha Dodoma, na pia ameiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema: mabibi na mabwana, Nandy alituita tukaitika, hapa ni Dodoma na hii ni show yake. GIGY Money bwana akatililika pale kwenye comment section na kuongeza neno kwa kusema simpendei roho yake tu, ila anajua kuimba, Mungu akupe vyote, hongera Nandela. Maneno mazito sana hayo kutoka kwa Gigi Mapesa, GIGY Money. Shabiki pia akamwambia kwamba mpende tu, hakuna namna, yupo na Yesu ndani yake. Jibu la Gigi tena likawa wote tuna Yesu, ndio maana ndio wa kuabudiwa, ila hata wachawi wana makanisa. Maneno mazito sana kutoka kwake GIGY Money ambaye ameonekana dhahiri kwamba hampendi kabisa Nandy, na hatujajua mpaka leo ni kitu gani ambacho kinamfanya asimpende. Wamewahi kuchukuliana mabwana au kuna kitu gani chini ya kapeti ambacho kinawafanya amchukie kiasi hicho? Lakini hata hivyo Nandy hajajibu chochote kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hili sakata, na hii ni kudhihirisha kabisa mjinga mkalie kimya, acha tu mafanikio yako yampigie kelele. Wabunge, nini maoni yenu kuhusiana na yote yanayoendelea baina ya Nandy na GIGY Money? Mnadhani ni nini chanzo cha ugomvi wote huu? Wivu ama kitu gani? Maoni yako ni muhimu sana, drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida mimi nitapitia kujua mtizamo wako. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.